Last week walinipata unawares. Warudi tena, wajaribu tena. We will protect the
Ladies and gentlemen, viongozi ambao wanapinga serikali ya William Ruto na wananchi ambao wanapinga kile kitu ambacho gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alifanya siku ya jana, sasa hivi wanataka aresign, na hicho ndo kitu ambacho watu wanazungumzia. Watu wamekasirika, kila mtu kila sehemu wanataka kumwona Johnson Sakaja akiresign.
Mimi naomba kwamba huyu Sakaja aidha ajiuzulu ama MCAs wamwimpeach akuje kule Senate tumfute kazi. Hatuwezi kuwa na jangili ambaye anakaa kwa ofisi ya gavana Nairobi. Nairobi ndio city mkuu katika sio tu Kenya, katika eneo hili la Afrika. Haiwezi kutawaliwa na burukenge kama Sakaja. So mimi naomba hatua ichukuliwe kwa Sakaja pia kwa au mahuni ambao tuliona wakipita hapa wakimsifu, walishikwa kwa video, wachukuliwa hatua na Sakaja ashikwe, ashtakiwe kwa kufuruga amani kwenye jiji la Nairobi. Hatutaki mambo iendelee vile inaendelea saa hii. Mimi nimeona huzuni sana kwa mambo ambayo vile imetendeka. Vijana wanapigwa na maandamano ni haki ya Mkenya kuandamana. Hatutakubali nchi irudi nyuma. Na nataka kuambia hata Wamarekani vile walipata uhuru wao, kuna ule alikuwa anaitwa nani, alikuwa mkuu ambaye alikuwa amesimamia hiyo mambo ya kutengeneza katiba. Alipoulizwa, umetupa katiba aina gani? Ni serikali ya Kihindi ama ni serikali ya uhuru? Akasema ni serikali ya uhuru, lakini serikali ya uhuru itakaa tu kuwa serikali ya uhuru kama mtajitahidi kulinda hiyo uhuru. So Wakenya, mimi nawaomba, tumefika nafasi ambapo tusisonge nyuma, tuendelee kuandamana, tuendelee kutafuta haki. Na sasa hapa tuna jukumu zaidi ya kutafuta haki ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni Albert. Tuna jukumu pia kutafutia huyu Mwangi Boniface Kariuki haki. Tuna jukumu ya kutafutia wale watu ambao walipigwa na majangili haki.
Now, ladies and gentlemen, this is happening after Sakaja ameissue statement kwenye social media pages zake akizungumzia kitu ambacho kilifanyika jana, kuomboleza na wale familia ama kusema pole kwa wale familia ambao watoto wao walipata majeraha kupitia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ambayo ni protest kule Nairobi CBD, na pia kushtumu kitu ambacho mapolisi walikuwa wamefanya jana, of which it is something that we know kwamba mapolisi walikuwa wanatupa tear gas canisters kwa watu ambao walikuwa wana protest, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wameshutiwa, sio mtu mmoja. Kuna watu ambao wanauguza majeraha kule Kenyatta Hospital na sehemu zingine mbalimbali. Alright, now ladies and gentlemen, kwenye hiyo statement ambayo Johnson Sakaja ametoa, kuna baadhi ya vitu havijafurahisha watu na watu wamezungumza vitu vingi. Hata ukiangalia social media yake utapata kwamba amefunga sehemu ya comment kwa sababu kitu cha kwanza amejaribu kusema kwamba kitu ambacho mapolisi walifanya ni kitu kibaya. Cha pili ni kama amejaribu kujitenga na wale magoons ambao ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa sponsored na yeye specifically. Kwa hiyo ile statement imekera wananchi kwa sababu kitu ambacho Sakaja alisahau ni video ambayo nitakuchezea baadaye, lakini kabla tufike hapo, naomba niseme asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye channel hii, na kila time tukifanya update tunakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Lakini pia ningekuomba uchukue nafasi yako kulike video hii ndio tuweze kufikia watu wengi. Lakini pia ladies and gentlemen, nikuombe dakika yako moja nikuambie kuhusu msichana mtoto ambaye anaitwa Lucy. Lucy is a second year student kule Mount Kenya University, na Lucy sasa hivi anapitia shida ya kutolipa school fee na yuko nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatuomba tumsaidie ili arudi shule kusoma. Naomba usikilize story yake, then we come back.
People. My name is Lucy Awor, a second year student at Mount Kenya University. I'm currently at home due to lack of fees. My mom is jobless and a single mom. She's unable to raise my school fees. I was requesting if any help would be accorded to me. I will highly appreciate and be able to continue with my studies. Thank you so much. God bless you.
Now, ladies and gentlemen, mimi nilikuwa naomba kwamba tufanye challenge ya 200 Kenyan shillings ili tumsaidie Lucy arudi shule, lakini pia niseme asante kwa yule mtu ambaye tayari ametoa, na pia wewe ambaye unapanga kutoa, niseme asante. Mwenyezi Mungu akubariki. Najua hatujawahi kushindwa, tumeshaifanya before na naamini tunaweza tukafanya, tumpeleke Lucy shule aendelee na masomo yake. Now, ladies and gentlemen, Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza sema kwamba kimenikera zaidi ama kimenikasirisha ni statement ambayo imetolewa na Nairobi Chief Police ambaye amezungumza siku ya leo na kusema kwamba kitu ambacho kimeendelea ama kilikuwa kinafanyika jana, kwa sababu kuna zile picha ambazo watu walikuwa wameona mapolisi kama wamebeba laptops. Amesema kwamba mapolisi hawakufanya looting ya aina yoyote. Zile vitu ambavyo mapolisi walikuwa wamebeba ni kwa sababu ya recovery ya labda zile properties ambazo watu walikuwa wanajaribu kuloot ama kuharibu, walikuwa wamezirecover na wamezichukua, na akasema vizuri kwamba ziko kule Central Police Station na wenyewe wataziendea nao. How sure are you kwa serikali hii na kile kitu ambacho kinaendelea especially kule Central la mapolisi kwamba mtu ambaye atakuwa anaendea property yake ni mtu atakuwa safe? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho najiuliza. Cha pili, how sure are you kwamba ukiendea hizo labda laptop yako, labda duka yako, kuna kitu ambacho kilifanyika, utakubaliwa kuichukua? Kwa sababu tunajua serikali yetu vile iko na tunajua vitu ambavyo vinafanyika kwenye serikali hii. Labda ni usikilize akizungumzia issue hii na kusema kwamba wale mapolisi ambao walikuwa wamebeba vitu hawakuwa wanaiba.
The four laptops, as a confirmation, they were not robbed off by an officer who was holding them. Those ones were the recoveries. And I'll clearly say, when the officers were off the duty area, all those laptops were handed over to police station for safe custody. And as even as we are speaking, they are in Central Police Station for safe custody. So no robbery, or rather any other crime of such a nature was committed by our officers in broad daylight. They were recoveries. Also to clarify, or rather to make it clear, the officer who was seen shooting a protester in close range, he was arrested yesterday. And as now is in cells at Capital Police, the police station.
Now ladies and gentlemen, huyo ni police chief, Nairobi police chief ndo anazungumza, lakini pia tuangalie vitu kwa makini kidogo, alright? Siku ya jana watu walisema kwamba Sakaja alituma goons kule Nairobi CBD. Now, Sakaja amesahau kwamba wananchi wako na video yake yeye mwenyewe akisema kwamba kipindi ambapo majenzi walikuwa wameenda Nairobi CBD kuprotest ilikuwa ni bahati mbaya because he wasn't prepared, lakini akasema vizuri sana wakirudi atakuwa prepared. Na kitu kingine ambacho pia Johnson Sakaja anasahau ni kwamba kipindi ambapo wale magoons walikuwa pale Nairobi town wakizunguka wakizungumzia vile wameprotect Nairobi town, walikuwa wanamtaja jina na kusema kwamba Sakaja, tumelinda jiji, alright. Na baadaye anarudi anapost statement na kujaribu kukana kwamba hajui kitu ambacho kinaendelea. Labda uchukue nafasi yako kuangalia.
Arudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani, si wanasema kuna siku wanakuja? Wajaribu kugusa mali ya mtu yoyote.
Igwe! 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 Siku zote, siku zote. Igwe! Gavana Igwe! Sakaja! Tumelinda jiji na tuwaogopi, wakuja sasa, wakuje, wakuje sasa. Igwe, Igwe siku zote. Yeah. Mbwekse tuko hapo. Yeah. Yeah, Mbwekse, Mbwekse. Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Wewe kuja, kuja. Eh. Eh. Eh.
Now ladies and gentlemen, mimi nikizungumzia story hii kiundani zaidi, kitu cha kwanza ambayo naweza nikasema ni kwamba mapolisi wanafaa kucompensate wale watu wote ambao wamepoteza vitu vyao kule Nairobi CBD ama Nairobi town kwa ujumla. Ni kwa sababu gani? They are not even supposed to think of compensating labda tuseme hizi insurance companies. Hizi ni vitu ambavyo wale wenye duka ambao duka zao ziliharibika na vitu vyao vikapotea, I think hata wanafaa ku make budget mzima, alafu wapeleke kule Central ama wamtafute mkubwa wa polisi na walipwe, right? Nasema hivyo kwa sababu there is no way unaweza ukalipa goons kuja kule town Nairobi Center, na unasema kwamba wale ni watu ambao walikuja kuleta peace, na watu wako na video yako na wako na evidence ukizungumzia kitu kama hicho. And then again sadly unarudi una post, una make statement kusema kwamba mapolisi walifanya makosa kufyatua risasi kwa protesters, na pia unasema vizuri kwamba you don't associate na wale magoons ambao walikuwa pale town. Now in a simple term, huyu ni mtu ambaye alikuwa anatuma goons kukuwa protected na mapolisi, alafu wale goons wao walikuwa wanaenda kupiga wale watu ambao walikuwa wanaandamana na kuharibu mali ya watu. Now kitu ambacho pia anajiuliza kwa hiyo statement ambayo amemake Nairobi Chief Police ni kwamba how sure are you kwamba wale magoons ambao walikuwa kule town, kwa sababu mimi nimefuatilia kwa makini, nimekuwa nikiangalia kila kitu vile inaendelea, nimekuwa nikiangalia the relationship ambayo ilikuwa between wale mapolisi na wale magoons ambao walikuwa wanatembea pale town. Wale magoons walikuwa na freedom kubwa sana, na ukiangalia kwa makini ni wale watu ambao walikuwa wanalindwa na mapolisi, walikuwa wanatembea katikati ya mapolisi na zile marungu, and at the same time wale mapolisi wangeona just a normal protester mwenye alikuwa ana protest, anaandamana kwa amani, walikuwa wanamfuata. Sasa wale walikuwa wanakimbia, at the same time wanafuatwa na wale goons, right? Now ladies and gentlemen, hii story watu wameizungumzia sana na wakamwona Sakaja kama mtu hafai kukuwa gavana wa Nairobi, na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba kila mtu anamtaka Sakaja kuresign. Okay, I don't know what you think, lakini nakupa nafasi hii kwenye comment section uniambie wewe unaonaje, kwa sababu kwangu mimi na I support na nitasupport wale watu ambao wanasema kwamba Sakaja anafaa kuresign. Kile kitu ambacho kilifanyika jana ni kitu cha ajabu, hata watu wa nje, nchi zingine wakiona kitu ambacho kilifanyika nadhani watashangaa. Kila siku mimi nikija hapa tukizungumza na kuulizaga swali, nasema kwamba kwa ile statement ambayo tunaitoa hapa, ile mazungumzo yetu, whatever tuna discuss, wewe maoni yako ni gani kwenye comment section? Kwa sababu nikifanya research, nikiangalia zile comments ambazo watu wanaweka hata kwenye social media za watu kama wakina Sakaja, tuseme kwenye ile post ambayo ilikuwa imefanywa ya huyu Nairobi Chief Police akizungumza, watu walikuwa wanamshangaa kwamba mapolisi wanafaa kulinda wananchi, but at the same time hawa mapolisi ndio watu ambao walikuwa wanalinda magaidi wakati magaidi walikuwa wanawafata wananchi. Kwa hiyo there is a twist, na najaribu kuunderstand ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baadhi ya viongozi vile nimekuonesha sasa hivi wanasema kwamba Nairobi ni capital city ya nchini Kenya na haifai kukuwa na sifa mbaya, na kitu ambacho kinaendelea ni tukiwa na gavana ama kiongozi kwenye jiji kuu ya Nairobi anaruhusu mpaka magaidi kuingia na kuclaim. Unajua ile ni kama magaidi wameingia kuclaim city, alright? Inaonekana tunarudisha era ya Mungiki, tunarudisha era ya watu wa kawaida kuchinjwa. Pia tuliona vijana walikuwa wameng'ang'ana, kuna baadhi ya hao magaidi walikuwa na pikipiki pale walipigwa, mapikipiki zao zilichomeka, vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni hali hatari ambayo ilikuwa kwa wale watu ambao walikuwa wanaandamana in peace. Na cha ajabu wanasahau kuna wamama, mpaka wamama ambao walikuwa wamejitolea kuenda kusema kwamba kitu ambacho kilifanyikia Ojwang sio kitu kizuri. Now come to think of it, mimi kila siku nashindwa, nasema hawa viongozi wanatufikiria vipi? Mtu kama Sakaja ni mtu ambaye watu wa Nairobi walimpa kura ili awafanyie watu wa Nairobi kazi, lakini ako na guts to an extent ya kurelease magaidi kwenda kwa watu na kufanya vitu kama hivi hivi. Leo waki present motion ya kumimpeach mtu kama Sakaja, bado utapata kuna kiongozi ambaye ataona sio kitu kizuri. Na hii statement ya kusema kwamba hata wale makarao walikuwa wanarecover vitu ambavyo vilikuwa vinaibiwa, niliona pia Passaris alizungumzia the same thing akisema kwamba wale mapolisi, yani kutetea polisi na viongozi ambao wana support serikali ya William Ruto, mimi nashangaa sana kwa sababu wako na tendency ama wako na tabia fulani ya kusupport vile vitu vibaya ambavyo especially mapolisi wanafanya, alright. Kama jana tukizungumzia Kimani Ichung'wah, pia leo mtu kama Passaris pia amesupport kile kitu ambacho mapolisi walikuwa wanafanya. Lakini hapo katikati pia niliona mtu ambaye alipost statement ambayo ilitokea kitambo sana, nafikiri kipindi Gachagua pia alikuwa anaingia kwenye serikali hii, kusema kwamba huwezi expect kwamba unaenda kumchokoza polisi alafu polisi anakuhurumia. Unaona vitu kama hivyo pia nimeona, lakini hiyo si ajabu. Kitu kikubwa ni kwamba ile kitu ambacho watu wameona na macho. Na ukiangalia vizuri siku ya leo, Babu Owino alikuwa ameenda kutembelea wale watu ambao walikuwa na majeraha hospitali mbalimbali, especially Kenyatta Hospital, pale kuwaona vile wanaendelea, na sijui kama serikali pia itachukua jukumu labda ya kuwalipia zile hospital bills na kuangalia hali yao na vile wanaendelea itakuwa vipi, I don't know, lakini kama labda itatokea, of which kila siku hatuonagi vitu vinafanyika vingi, watu wanapata shida, watu wanapitia vitu kama hivi, baadaye unasikia kwamba serikali walitupromise kwamba watatusimamia labda hizo fedha za kuhudumiwa, kutibiwa hospitali, at the end of the day haifanyiki. Lakini kitu kikubwa ambacho tunazungumzia ni impeachment ya Sakaja. Alright, I've talked about this sometimes back, na kuna watu walikuwa wameniambia kulingana na vile Sakaja anang'ang'ana kufanya kazi ni ngumu Sakaja kuimpeachiwa, lakini siku ya leo ile kitu ambacho nishaizungumzia before ndo naona pia watu wengine wanazungumzia, wanasema kwamba ni mtu ambaye ana deserve kuimpeachiwa kwa kile kitu ambacho anafanya, ni kama ni mtu ambaye amechukua watoto wa watu na kuweka kwenye risk, wamama wa watu kuweka kwenye risk, amechukua wananchi wa Kenya kuweka kwenye risk. Na hata sio hivyo tu, hata wale magaidi, wale goons ambao walikuwa wametumwa pale Nairobi town kupata wale watu ambao walikuwa na protest, pia naweza nikasema kwamba wao pia maisha yao ipo kwenye risk. Lakini pia nashangaa mambo kama haya simuoni Rais William Ruto akizungumzia, alright? Sijaona akijitolea mwanga, yani kusema kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika Nairobi sio kitu kizuri. And I've said this before, nikikumbuka kwa makini, kuna kipindi nilikuwa nimesema tukizungumza, nikasema kwamba William Ruto ni mtu ambaye akitaka Nairobi kuwe na peace, kwa sababu kile kitu ambacho kinafanyika Nairobi town ndio town zingine zina copy. Utapata kwamba maandamano ikianza Nairobi, utasikia imeenda mpaka Mombasa, imeenda mpaka kule Kisumu, sehemu zingine wameanza Nakuru, pia tena watu wameanza kuandamana. Kwa hiyo mimi tushaizungumza story hii, nikasema kwamba Ruto akitaka nchi hii kuwe na peace, kukuwe na amani fulani, lazima at the same time a prioritize ombi la hawa vijana, lazima aambie hawa vijana pole na akuwe very very honest na waambie kwamba jamani, kitu ambacho kilitokea ni nchi mzima inaomboleza na nyinyi, na pia we are very sorry for whatever ime happen. And I think ma-Gen Z ni watu ambao wameenda shule, most of them are university students, ni watu ambao wata understand, hata kama a few wata understand, lakini wale wengi, the majority waki understand, I think hao wengine wata dissolve hapo katikati na kila kitu itaenda sawa. Lakini pia inaonekana William Ruto pia ni mtu ambaye anapenda, anazoea kuona damu ikimwagika kwa nchi yake. Ni kitu ambacho anajua vizuri sana, hata sasa hivi anajua vizuri sana ikifika 25th of this month watu watataka kuandamana na Gen Zs wataenda kwa streets na mapolisi watafanya the same thing, and he's not even commenting on it, he's not even talking about it, kuweka hao vijana karibu, mpaka sometimes huwa anashindwa, kwani anaongoza wakina nani? Alright, yani anaongoza wakina nani? Ladies and gentlemen, the main issue that people are talking about right now ni impeachment ya Sakaja, na naamini na najua kuna mtu ambaye atapeleka hii motion kule bungeni. Sijui wewe maoni yako ni yapi, na kufungulia hapo comment section pia wewe uniambie unafikiria kutaendaje, yani wewe unaonaje kwa hii story ambayo watu wanasema, kwa hichi kitu ambacho watu wanataka. Wewe sijui maoni yako ni gani? Mimi maoni yangu ni kwamba mimi nitaside na wananchi kwamba kulingana na kile kitu ambacho kilifanyika jana, ni vizuri na inafaa kwamba tusikuwe na kiongozi ambaye anaweza akachukua maisha ya watu na kuweka kwenye risk, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya watu. Kama sasa hivi yule kijana ambaye alipigwa risasi, mzazi wake ni mtu ambaye maisha ya kawaida tu. Yule kijana pia ni mtu tu ambaye alikuwa anauza mask, na kwa statement ambayo imetolewa hata na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya naye kazi pale, anasema yeye alikuwa amesimama tu, alikuwa anauza mask kwa wale watu ambao labda wanachomwa na zile tear gas, vitu kama hivyo, lakini yule polisi amejitokeza akampiga risasi, na inasemekana kwamba hawa mapolisi tayari wameshikwa na process inaendelea kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho walifanya sio kitu kizuri, lakini I don't see the need of that. Mtu kama ameonekana hadharani na watu wako na evidence sasa hivi, huo ni mtu ambaye tayari alikuwa amekuwa sentenced na watu wanaona kwamba haki inatendeka. But anyway, nchi yetu hivyo hivyo, tutasubiri tuone what will happen, lakini pia naomba tu discuss history ya Sakaja na impeachment, mimi na wewe kwenye comment section, and that is why Tuko hapa kila siku kudiscuss what is happening. Let me say thank you very much for always being a member of this community. I value your existence, na kama wewe ni returning subscriber, unajua kila siku lazima nikujulie hali na kujua if you're in good health. Lakini pia kama wewe ni new subscriber, niseme asante and welcome to the family. Bye bye and see you on the next episode of the day.